Yes, tupo na mtumishi Bwana Paul Mwakigodi, habari yako bwana?
Safi safi kabisa.
Muda mrefu hatujazungumza.
Tangu kipindi kile. Yeah.
Vipi lakini hali yako, majukumu ya kuwarudisha wale ambao walipotea kwenye njia ambayo Mungu anaitaka iko vipi?
Safi, Mungu anabariki, Mungu anabariki. Anabariki, anaiinua kazi yake, anaiongezea nguvu.
Okay.
Mungu anabariki hivyo.
Bwana, mimi nimekufuata kwa sababu kuna mengi sana ya kuzungumza nawe. Najua ni mtu ambaye una mengi ya kuzungumza kwanza, au mtu ambaye ukipewa kitu lazima watu wafahamu kwamba Paul Mwakigodi amezungumza hiki kitu. Bwana, sasa hivi bwana, kumekuwa na vitu vingi vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema safari hii nikija kwa mtumishi, kuna baadhi ya vitu atakayaviongelee yeye katika upande wake, ana maoni gani au ana maono gani juu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa wasanii, wanakuwa katika mahusiano, wengine kwenye ndoa, lakini hatuoni kama ni ndoa, kwa sababu kwenye ndoa tunaamini watu tunaziona ndoa kabisa zinaonekana hata kwa macho, lakini wao hatuamini wapo kwenye ndoa. Pengine sanaa yao ndio inafanya wao wafiche ndoa zao, na katika upande wa imani hii imekaaje?
Kuficha ndoa kuna mambo mengi. Mtu ana uwezo wa kuficha ndoa, labda yeye mwenyewe roho yake inamsukuma kuficha kwa sababu ya uadui alionao. Unajua ulimwengu wa roho kuna uadui, ulimwengu wa mwili kuna uadui. Mwilini mtu atakutafuta na silaha, anaweza kukutafuta na panga, na bastola, na kisu, lakini rohoni mtu atakutafuta na majini, unajua eh? Ya, atakutafuta na majini na vitu tofauti tofauti. Sasa kujilinda mwilini ni rahisi kuliko kujilinda rohoni. Mwilini unaweza ukajilinda kwa sababu si unaona silaha ya mwilini si inakuja, si panga ili hapa linakuja, kwa unaweza ukalikimbia, sio?
Yeah.
Lakini sasa kujilinda rohoni, maanake rohoni ni vitu ambavyo havionekani, sawa?
Yeah.
Rohoni ni vitu ambavyo havionekani. Kwa mtu anavyoificha ndoa yake, labda ameshahisi kuna watu wana uwezo wa kumfuata, kumvamia kiroho, ndio maana ameficha. Hata kimwili pia, ndio maana kuja kuona hata wafanyabiashara wengi huwa wanaficha familia zao kwa sababu ya ule utajiri anaomiliki. Anaona kabisa kwamba hapa wanaweza wakatekwa, unaona. Kwa kiroho pia kuna mtu anatafuta utajiri kwa njia fulani, kwa hiyo labda atagundulika mke wake, wanaweza wakamvamia, wanaweza wakamkamata kama mateka.
Okay.
Kwa hiyo vitu ni vingi, mtu ndio maana anaficha ndoa yake kimwili.
Okay.
Lakini
Na vipi katika upande mzima wa wasanii? Mfano, nakupa mfano hapa, mtumishi Diamond na Zuchu wameoana. Story ilikuwa kubwa sana. Mimi hata wewe pia ilikupata story. Wameoana, lakini watu wanasema hii ndoa mbona kama haipo, kuna baadhi ya vitu vionekani kama wanandoa, yani hatuoni zile amshamsha za ndoa. Kwani wewe hujaisikia mtumishi?
Mi sijasikia kwa sababu, lakini Diamond namjua. Sijasikia kwa sababu sifuatilii hivyo vitu. Hivyo vitu. Kwani wameoana? Yaani Diamond kamuoa Zuchu?
Hiyo taarifa ipo kabisa, maana picha zipo, shehe mkubwa kabisa Dar es Salaam ndo amefungisha ndoa.
Mimi nilikuwa sijui. Okay, kama amemuoa, amemuoa alafu swali lako likoje?
Hatuoni kama ni wanandoa, yani tunaona ni ndoa ilikuwepo kwa siri sana, lakini hatuoni kama ni wanandoa. Watu wanasema hii ndoa haipo kwa sababu ya sheria vile vya ndoa hatuvioni.
Kwa watu walitaka wamuone Diamond na Zuchu wameshikana viuno au wanafanya mapenzi hadharani?
Wakiwa pamoja tu mapenzi yanaonekana.
Vipi sasa? Au unataka ni unaweza ukasema hapa kitu kesho ukakuta wamekuweka, wamekuclop, wamemweka Diamond na clip hii wanakata kipande kidogo, wanamchukua Diamond Zuchu, wananiweka na mimi pale. Ndio unachokitaka? Sitaki ugomvi na watu, lakini ndoa ni agano.
Okay.
Ndoa ni agano baina ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ndoa ni agano kati ya mtu na mtu na Mungu. Agano hilo si kila mtu anaruhusiwa kuoa kibibilia. Matoashi hawaoi. Hanisi haruhusiwi kuoa.
Anayeruhusiwa kuoa ni mwanaume lijali, ndio anaruhusiwa kuoa. Ukisoma kitabu hata cha mambo ya Walawi, walioruhusiwa kuoa wameorodheshwa pale, na hao wanaotakiwa kuolewa na watakatifu na wanaotakiwa kuolewa pia wameorodheshwa. Biblia inasema hivi, apataye mke amepata kitu chema. Sio kila mwanamke ni mke. Mke anapatikana ndani ya mwanamke. Kwa hiyo Diamond yeye huyo, kama ulivyosema, maanake yeye ametafuta mke, hajatafuta mwanamke. Audience inataka kuona mwanamke, lakini yeye Diamond ametazama mke. Mke ni baina ya wewe na yeye. Sasa mke uanze kupigana picha au? Moja kati ya vigezo vya mtu anayetakiwa kuoa asiwe hanisi, awe na uwezo wa kufanya kazi kumtimizia mwanamke katika tendo la ndoa, kwa sababu hata lile tendo pia ni agano.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikauliza watu walitakaje wamuone anafanya mapenzi hadharani ndo mkewe au waone nini yani?
Billnass na Nandy wameoana na ndoa yao ilishuhudiwa na wengi, watu wengi walifurika, hata wasanii wakubwa. Lakini pia isitoshe, pia kuna baadhi ya viashiria vinaonyeshwa ama vitendo vinaonekana kwamba hao ni wapenzi na mahusiano yapo, lakini sio mahusiano peke yake, na ndoa ipo. Lakini kwa upande mwingine tunarudi kwa Diamond na Zuchu, watu wanasema hii ni kama ilikuwa imepangwa. Ilipangwa kwamba watu waamini kwamba hiki kitu kipo. Maneno ya watu wanasema hivyo kwenye comment huko na nini. Kwani kwenye kidini mke wako ndo hutaki kumuonyesha mbele ya watu kama mnapendana?
Kuonyesha au kuto kuonyesha ni wewe, lakini unachotakiwa kufanya ni kumuoa. Ukifata taratibu zote za ndoa, ukakamilisha taratibu zote za ndoa, huyo ni mke wako. Kwa sasa umemuonyesha, haujamuonyesha, hiyo ni juu yako. Lakini tu uwe umefata taratibu zote za imani yako inavyokuambia. Lakini kibibilia ndoa imerudishwa kwenye kiutamaduni zaidi, kwa sababu huwezi kumuoa mwanamke ambaye hamjakubaliana kinyumbani. Kuna utaratibu wa kuoa, kupeleka chochote nyumbani wanachokihitaji. Mahari sio lazima iwe fedha, chochote utakachokihitaji wazazi na mwanamke wakisha kubaliana utoe kitu fulani kama mahari ya mwanamke unayekwenda kumuoa. Maanake ukishakamilisha kila kitu na ukafika kwenye hatua ya kiimani, maana yake pale tayari umeshakamilisha taratibu za ndoa. Kwa baada ya pale sasa umemuonyesha, hujamuonyesha, umemweka chini ya uvungu, umemweka mezani, ni wewe, lakini taratibu zote zimeshafuatwa. Mahari anatakiwa ajue mwanamke na wazazi wa mwanamke, ni familia ya mwanamke na mwanamke mwenyewe. Hao ndio mashahidi wa mahari. Nyinyi wengine kwenye mitandao, nyie sio lazima kujua.
Okay.
Lakini kama familia ya mwanamke na mwanamke mwenyewe wameridhia kilichotolewa kwa ajili ya mtoto wao, maanake tayari hiyo ni ndoa. Kwa sababu huwezi kufungishwa ndoa kama hamjakubaliana kule kwanza kwenye familia. Kwa mpaka mkubaliane kwenye familia, hata kwenye madhabahu kuna fomu za kujaza kwanza. Na ndio maana mkimaliza kufunga ndoa pale mnagewa na vyeti. Kwa maanake mmekubaliana, familia zimekubaliana, na wewe unayeoa na anayeolewa mmekubaliana. Kwa hiyo ndio ndoa. Kwa nyinyi wa mitandaoni, nyinyi sasa mtabaki wenyewe na mambo yenu, lakini Diamond si ametoa mahari, si ndio? Si ametoa mahari.
Haifahamiki mpaka sasa hivi.
Mimi sio Muislamu, lakini ninaona Waislamu wakiwa wanafungishwa ndoa. Diamond ni Muislamu, kwa amefunga ndoa ya Kiislamu maana yake, si ndivyo? Naonaga wanapofungishwaga ndoa wanasema kwa mahari mliokubaliana, hata pale hahitaji. Sasa wewe kwenye mtandao unataka kujua mahari wapi na si ndivyo? Wewe si Muislamu, si ndio wanavyosema kwa mahari mliokubaliana?
Kwa mahari tuliokubaliana.
Si ndivyo? Mliokubaliana. Kwa kama mmeambizana mgeane magari, mgeane embe, mgeane pilipili, ni nyie sasa. Kwa kama mmekubaliana kwa mahari mlio Kwa Diamond na familia ya Zuchu wameshakubaliana kwa mahari yao, si ndivyo?
Kubaliana.
Kwa kama wamekubaliana kwa mahari yao, tayari ameruhusiwa kufunga ndoa. Na kama hapo wewe mwenyewe umeniambia kwamba shehe mkuu ndoa amehusika na ndoa yao, mi sina doubt na hiyo ndoa.
Kama shehe amehusika na ndoa yao, mimi sina doubt na hiyo ndoa. Ila nyinyi sasa wadaku, na ninajua hapa kuna clip clip utakatakata uende unigombanishe na watu. Najua hilo lipo.
Kuna msemo umesema hapo kuhusu cheti cha ndoa na pete pia, eh?
Pete sio lazima. Pete sio lazima kwa sababu gani? Hii watu wanatakiwa kufahamu. Mashauri ya ndoa yapo kiserikali. Sasa serikali hawawezi kufungisha ndoa kwa sababu hii nchi ina imani, kila mtu ana imani yake. Kwa wao wameona sasa serikali ina mambo mengi, wamerudisha hili jukumu la ndoa kwenye taasisi za kidini na kiimani. Lakini imani zote mkifungishana ndoa, serikali lazima ihusike. Kwa hiyo vile vyeti vinamilikiwa na serikali. Kwa kuna kanisa linaweza likatoa cheti chake, lakini lazima uwe na cheti cha serikali. In case kuna mambo yanaweza yakatokea ya kiubinadamu, kwa serikali lazima ihusike. Na vile vyeti vinatolewa na serikali. Yeah.
Kwa hiyo pete haina ulazima.
Pete sio lazima, kwa sababu ukiwa unafungishwa ndoa madhabahuni unaulizwa una kitu gani kama ishara ya hili agano la ndoa. Ngoja nikwambie. Agano la Mungu na Nuhu ilikuwa ni ile safina. Right.
Okay.
Yaani Mungu, Biblia inasema hivi, the God is a God of keeping covenant. Mungu ni Mungu atunzaye maagano. Yaani Mungu ni Mungu wa kushika maagano. Kwa hiyo Mungu aliweka agano na Nuhu. Alama ya agano la Nuhu na Mungu ni ile safina. Ndo alama yake. Ukisema Nuhu maana yake utakumbuka safina. Ndo alama ya agano la Mungu na Nuhu. Agano la Mungu na Yesu Kristo ni msalaba. Ukiuona msalaba utamkumbuka Yesu Kristo. Lile ni agano. Kwa hiyo agano jipya ni msalaba. Agano la Mungu na Nuhu ni safina. Agano la ndoa, wewe sasa ndo mchungaji anakuuliza una kitu gani kama ishara ya agano hilo la ndoa. Kwa wewe ndo unatoa ishara kwa kama cheni, kama pete, kama bracelet.
Soda.
Sasa soda ile haikai, soda inaisha.
Kwa lazima kile kitu ambacho kinakaa.
Kitu kinachokaa kwamba ukikiona unakumbuka.
Okay.
Sasa soda haikai. Lazima kuwe na kitu ambacho kitakuwepo. Cheni itakaa, bracelet itakaa, pete itakaa. Yeah. Kwa lazima uwe na kitu kama agano.
Okay.
Mchungaji akwambii, ehe, pete yako iko wapi? Una kitu gani umekuja nacho kama ishara ya agano hili la ndoa?
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye anapoteza agano la ndoa?
Kwa habari ya pete, of course, Mungu yuko kiroho, eh? Zamani kwenye sheria, zamani ilikuwa kuna torati, maana yake ni sheria. Sheria iko hivi: ukiniibia mimi nisipokuona au hakuna mtu aliyekuona, wewe sio mhalifu kwa sababu haujaonekana. Hiyo ndo sheria. Ukipelekwa mahakamani utaambiwa shahidi ni nani? Nani alimuona? Kwa kama hakuna mtu aliyekuona, maana yake hauna hatia. Sasa Agano Jipya kwa maana ya Injili, Yesu Kristo ametuletea neema. Hukumu sio ya mwanadamu, hukumu ni ya Mungu. Kwa hiyo hata kama ukiniibia na hakuna mtu aliyekuona, as long as yuko Mungu anayeona, tayari wewe una hatia. Hukumu si ya Mungu, kwa Mungu atakuhukumu. Hiyo ni kwa mujibu wa neema, Agano Jipya.
Okay.
Agano la Kale ilikuwa ni sheria. Kwa katika sheria maanake ndio maana naambiwa ukifumaniwa upigwe mawe mpaka ufe. Hiyo ni torati. Umeelewa? Jino kwa jino, upanga kwa upanga, hiyo ni torati. Kisasi ni haki kwenye torati. Lakini kwenye neema kisasi ni cha Mungu. Kwa sasa kwa kuwa tuko kwenye neema, hata kama pete itapotea, as long as Mungu alikuwa shahidi kati ya hilo, hakuna shida.
Okay.
Yeah.
Kama ilipotoka kwenye mazingira fulani hivi labda ya kwenye ndoa ukaamua kidogo uteleze, namna gani umeteleza kwa bahati mbaya alafu ukasahau na pete.
Unatelezaje sasa? Unatelezaje?
Si kibinadamu.
Umeipoteza makusudi?
Ah, umeivua bahati mbaya, yani ukaisahau sehemu.
Si umeisahau? Si unanunua tu nyingine unaweka. Si kama ile unaifananishia tu unaweka.
Kuona kwa limeishia hapo yani.
Kuinunua nyingine, unainunua tu unaiweka tena. Si mradi ni kama symbol tu kwamba umeoa, umeolewa hivyo.
Na ile ni alama tu.
Ni alama tu kwamba una hiyo agano, yani ile ni ishara tu ya agano ulilonalo. Kwa mtu akikuona una pete hapa anajua wewe umeoa au umeolewa.
Inawezekana hata suti ukavaa.
Sasa
Kwa sababu ni kitu ambacho kinakaa, kinaonekana kwamba hiki ni agano ya ndoa.
kama unaweza ukaitunza hiyo suti, tunza. Kama agano, si unatunza agano. Kama unaweza ukatunza hiyo suti, tunza.
Bwana Paul Mwakigodi, najua wewe pia ni motivational speaker.
Yes.
Ni moja mtu ambaye una maneno mazuri sana kwa kijana kuinuka kivyovyote kwenye maisha.
Yeah.
Mwenzako motivational speaker mwenzio Chief Godlove, yeye tayari ametangaza kwamba kule Kyela anakwenda, ametangaza nia ya kugombea jimbo. Wewe vipi? Au sio kwa kila mtu hii? Pengine una chochote cha kujazia kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, kila mtu anachukua fomu ya kugombea, kuweka nia sehemu fulani, kutaka jimbo fulani, jimbo fulani. Pengine unaweza ukachukua hapa Segerea na nini.
Chonde chonde usikate klipu hii ikaniletea shida. Mungu amemuumba kila mtu na cha kwake. Uongozi ni karama, bro. Sio kila mtu ana karama ya uongozi. Tusifanye tu kwa sababu inawezekana kufanya. Tusifanye kwa sababu tunajipimia kwenye moyo kwamba tunaweza kufanya. Mimi ni mchungaji. Nina tattoo nilizozichora muda mrefu.
Hii hapa moja.
Yes, inaonekana tattoo. Lakini mimi ni mchungaji. Kuna watu wananiona kwa macho yao wanasema, mchungaji gani huyu? Wakiniona namna ninavyohudumu ndo wanasema, ah, kweli huyu mchungaji. Unajua kwa nini? Ule uchungaji uko ndani yangu. Sio sasa muonekano. Ni ule uchungaji. Namna ninavyochunga ndo watu wanasema, ah, huyu kweli ni mchungaji. Uongozi ni karama. Biblia inasema hivi, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Unaweza ukautafuta ufalme alafu ukawa mpumbavu. Kugombea ubunge sio tatizo. Tatizo liko hapa, una wito wa uongozi, umeitwa hapo. Usipoitwa hapo utachekesha. Utachekesha. Umeitwa kuwa mtumishi, usipoitwa hapo ukiwa mtumishi utachekesha. Haukatazwi kugombea. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi, kisha neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Ninaona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kama hauna karama ya hiko unachokwenda kukifanya, utachekesha. Utachekesha kwa sababu Mungu hatotimiza neno lake, sicho alichokiweka ndani yako. Leo unagombea ubunge, ulijiona kwenye ubunge? Au kwa sababu kuna urahisi wa kugombea? We kiongozi, familia yako tu imekushinda kuongoza, utaongoza raia eh? Biblia yenyewe inasema anayetaka kazi ya uaskofu awe mume wa mke mmoja na aweze kutiisha familia yake, nyumba yake. Na inafafanua Biblia, kwa maana mtu asipoweza kuongoza familia yake hawezi kuliongoza kanisa. Yaani kama mtu hawezi kusimamia familia yake, hawezi kusimamia kanisa. Biblia inasema hivyo kwa mtu anayetaka kazi ya uaskofu, na imeweka pale imeweka specification kwamba lazima uwe mume wa mke mmoja, sio? Lakini pia awe mwenye uwezo wa kufundisha na kutiisha. Kwa maana mtu kama hawezi kusimamia familia yake, hawezi kulisimamia kanisa. Wewe unaweza kusimamia familia yako kwanza, ndio uje kusimamia majimbo haya. Katiba inaruhusu mtu yoyote yule kugombea as long as anaamini anaweza kufanya. Tena uzuri ufike tu darasa la 7 uweze tu kuandika na kusoma. Easy sana.
Lakini sasa uongozi ni karama. Ninaweza kusema kitu hapa lakini nakropiwa kap kap kap, alafu nawekwa kwenye
Kiseme tu bwana, si hatufanye hivyo. Sema tu bwana.
Kwanza tunaangalia wewe unaishije.
Chief Goodlove sasa au?
Hapana, sijazungumzia mtu. Acha hiyo, acha hiyo. Hiyo acha hiyo.
Unamzungumzia nani sasa hapo bwana?
Wote hao wanaogombea. Najaribu kuwa na discipline hapa kwa sababu mimi nawajueni nyie. Hao wote wanaotia nia hao kugombea, sio? Kwanza watu wanaangalia unaishije. Wewe mwenyewe unaishije? Una image gani? Leo mimi naongoza ibada, si ndivyo? Alafu ukanikuta usiku mwingi ile nightmare, niko labda club hivi kwenye maklabu haya makubwa makubwa, unanikuta pale nimevaa mavazi fulani hivi ya kisasa na nini, niko pale usiku wa manane, wewe unanichukuliaje?
Inakuwa inaleta picha fulani hivi tofauti sana.
Afu kanikuta mimi naongoza ibada pale, na jana tu ulinikuta klabu fulani kubwa hapa Dar es Salaam. Imani yako inakutumaje?
Na uhuni unaendelea hapo.
Okay, uliwahi kunionaga mimi si kijana? Uliwahi kunionaga kwenye sehemu za starehe starehe ushakutana na mimi?
Hapana.
Kwani unafikiri mimi nimezaliwa kuwa mtumishi?
Naam.
Najificha ili sitaki wale wanaoniamini wasiniamini. Ukinywa hata maji baa, ile yale sio maji, ile Keivanti.
Unajua ni ngumu kumeza.
Ile whisky ile. Si kijana, alafu akikuona una tattoo. Sasa mpaka umwambie mtu nilichora zamani. Kwa hiyo hawa wanaogombea kwanza wajitathmini wao wenyewe, wanajiona kwenye uongozi. Sometimes kuna watu tunawajua hatujawahi kuwaona kwenye harakati za uongozi. Kuna wengine ni artist, ni wasanii, lakini naona kuna wako kwenye harakati za uongozi.
Yes.
Mtu kama naweza nikamtaja hapa mtu kama Baba Levo. Kipindi kile sijaokoka, miaka ile niliwahi kusikiaga ni diwani. Umeona? Aliwahi kuwa diwani.
Kigoma mjini hiyo.
Yeah. Kwa hiyo mtu kama huyo hata akigombea huwezi kushangaa kwa sababu aliwahi kuwa diwani.
Sasa hivi Mwijaku.
Sasa huko mimi ndo sijasema. Huko mimi sijasema. Ila kama mwenyewe anajiona anaweza kuongoza, basi aongoze tu, lakini tu hala hala. Mungu analitimiza neno lake ndani ya mtu. Unajiona? Uongozi ni karama. Karama hiyo ya kuongoza unayo?
Unamshauri nini motivational speaker mwenzako Chief Goodlove kuelekea kutangaza nia yake ya kugombania huko Kyela?
Kama kuna watu wanamuamini na ye mwenyewe anajiamini, kwanza unajiamini we mwenyewe, alafu cha pili kama una watu wa kukuamini, maana yake utaweza kufanya. Lakini sisi tunaangalia mienendo yako. Yaani sisi tutakuangalia mwenendo wako. Kabla ya kuwa mbunge ulikuwa unaishije? Ulikuwa unaongea nini kwa watu?
Na hapo sasa.
Ulikuwa una participate vipi kwa jamii? Si ndivyo eh? Nimeongea sawa sawa iko Kiingereza?
Hapo fresh participate.
Maana najua mtaklopu tu. Ukishakosea hapa hivyo. Una participate vipi na jamii yako? Si ndivyo eh?
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza Godlove asifate mkumbo wa wanafiki. Unajua kuna watu wanafiki. Wewe unaweza.
Kwani hafai kuwa kiongozi yule?
Anafaa. Kwa mnavyomuona anafaa. Sasa karama hiyo anayo.
Kwa unavyomuona yani.
Kwa ninavyomuona anafaa.
Yeah.
Sasa karama hiyo anayo. Hiyo sasa ni yeye na Mungu wake.
Okay.
Sasa kama mtu tangu shule ya msingi hujawahi kuwa hata monitor wa darasa, maana hiyo karama huna. Hujawahi kuongoza hata department yoyote huko uliko ajiriwa. Alikuwa mtu aliwahi kuajiriwa lakini hajawahi kuongoza hata department, hajawahi kuwa hata HR, hajawahi kuwa hata supervisor, hajawahi kuwa hata manager. Niishie tu hapo, uongozi karama. Kwa kama una karama ongoza.
Bwana vipi siku hizi waumini wameshaanza kukuamini au bado bado? Hem, shusha mwanangu wale tattoos hizi hapa.
Hizi tattoo.
Tattoos, yeah.
Hizi.
Tumisha na tattoos hizi hapa. Nyingine iko hapa.
Iko hapa.
Eh. Na sikio lime nini?
Yeah.
Umetoboa sikio?
Yeah.
Ya, nimetoboa masikio.
Kwa hiyo sasa hivi vipi, waumini wameanza ile imani ipo au bado kuna baadhi wanaongeongea wakiwa wanaelekea msalani kule chooni nini? Yule naye.
Of course mimi sipo kwa ajili ya kumwaminisha mtu. Kama Mungu ananiamini mi kwangu inatosha sana.
Okay.
Mi napambana tu nisimkosee Mungu aliyenipa hii kazi. Kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Kwa kama kazi ni ya Mungu, bosi wangu mimi ni Mungu. Yeye ndo anayejua kwamba ninaweza kufanya au siwezi kufanya.
Okay.
Niko sawa au siko sawa. Kwa hiyo mimi napambana kukaa kwenye mapenzi ya Mungu anayenishinikiza kupita kwenye njia iliyonyooka, na si kwa sababu ya utajiri. Yaani sifanyi hivi ili nipate fedha niwe tajiri, hapana.
Yeah.
Of course wewe mwenyewe ni shahidi. Maisha kabla ya kuokoka yalikuwa mazuri kuliko nilivyookoka. Lakini nilivyookoka kiroho ni mazuri kuliko ambavyo sijaokoka. Nina amani, nina furaha, nina kila kitu. Tumekuja bila kitu, tunaondoka bila kitu. Hata niwe na mamilioni sasa hivi. Unaona kuna mtumishi mkubwa kama nani huyu nani TB Joshua
Yeah.
amefariki, si ndivyo? TB Joshua amefariki, lakini ameondoka nani? Kaacha kila kitu.
Acha kila kitu duniani kaenda yeye mwenyewe.
Kwa hata mimi pia kikubwa ni kumpendeza Mungu anayenishinikiza mimi kupita kwenye njia iliyonyooka, na si kwa sababu ya utajiri. Yaani namtafuta Mungu kwa sababu yeye ndo anayenishinikiza kupita kwenye njia iliyonyooka na si kwa sababu ya utajiri. Ninalo neno dogo kwa vijana wenzangu ambao wanapambania maisha. Siku hizi kuna motivational speakers. Kila mtu ana motivate watu kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anaona. Niwaambie tu, vijana wengi wanakufa kwa sababu chochote unachokiona hapa duniani kina nguvu, kina gharama. Fedha ina nguvu, ni gharama sana kuipata. Mungu ana nguvu, kumpata ni gharama, lazima ugharamike. Kwa chochote chenye nguvu ambacho unakihitaji kukimiliki kina gharama. Kwa lazima ugharamike. Na nikukumbushe tu, kila sauti duniani ina maana. Yaani usipende kusikiliza kila sauti unayoisikia. Kila mtu anakwambia anachokitaka, anakwambia, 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 na wewe unakibeba. Ndio maana vijana wengi wanakufa kwa sababu wana mafundisho mengi kichwani kwao. Jihadhari sana na sauti unazozisikia. Kuna sauti nyingine sio za kuzifuata. Siku hizi mafundisho yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu kuwafanya wenzao wajinga. Unakuta haswa kwenye mambo ya kisiasa, mambo ya uongozi, mambo ya utafutaji. Kijana usitumike, usitumike. Bila Mungu huwezi kufanikiwa. Kuna mtu anaweza akaja akakufundisha kitu, lakini iko kitu unachofundishwa, hebu kilete kwenye Mungu. Kilete kwanza kimungu. Hii kitu kimungu imekaaje? Vijana wanawahi kufa kwa sababu elimu ya kimungu ndani yao haipo. Kuna elimu ya duniani na elimu ya mitandao. Kwa achaneni na elimu ya mitandao. Achaneni na habari za watu wanaowatoa wenzao akili. Tafuta hela wewe, mwanamke. Huwezi kuwa na mwanamke mzuri bila hela. Hiyo kijana achana nayo. Wewe tafuta hela kwa ajili ya maisha. Au tafuta maisha kwa ajili yako wewe mwenyewe na kizazi chako. Usitafute maisha kwa ajili ya kushindana na watu. Ndio maana mnalogwa. Vijana wanalogwa, wanakufa mapema kwa sababu wanataka kushindana na watu. Sasa unashindana na mimi unanijua? Hujui mimi usiku ni nani? Unakuja unapata tu kigari chako unanipitia mbele yangu mimi vum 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 na kwenda kukuvuta kwenye binocular na kupiga chuma unakufa. Kwa hiyo msivutwe vuto sana na mafundisho hayo ya mitandao ya kijamii na wapoteza. Ndio maana vijana wengi wanakufa kwa sababu hawana elimu ya kimungu, wana elimu tu ya mitandao ya kijamii na elimu ya duniani. By the way, cha mwisho ni ukipata muda fungua Biblia yako kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, nasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu akubariki sana.